Hivi karibuni nilipata shauku sana ya kutaka kusoma kuhusiana na matajiri na maisha yao wanayoyaishi, na nilisoma matajiri wengi sana, mojawapo akiwa ni rais wa sasa wa Marekani Donald Trump. Na niliangalia maisha ya watu wengi, nikagundua matajiri wanavyoishi ni tofauti kabisa na maskini. Lakini kuna mambo matatu ambayo niliyagundua wanayafanya kila siku ili kuhakikisha wanafika kule ambako wanataka kwenda, na ndiyo ambayo nataka nikushirikishe leo. Jambo la kwanza ni wasomaji wazuri wa vitabu. Mwaka 2015 mwanzilishi wa Facebook Mark Zuckerberg aliutangaza kuwa ni mwaka wa vitabu, na alikuwa anasoma kitabu kimoja kila wiki. Kwa mwaka mzima akasoma vitabu 52. Ukimfuata Warren Buffett utagundua kwamba anapoamka asubuhi takriban mpaka saa 6 huwa kazi yake kubwa ni kusoma. Bill Gates, ukienda kwenye mtandao utaona jinsi ambavyo anasoma. Kwa hiyo kama na wewe unataka kufanikiwa, huwezi ukaepuka kuwa msomaji. Uingereza anasema you cannot be a leader without being a reader. Unachotakiwa ni kuhakikisha unawekeza eneo lolote la maisha yako, chochote unachofanya, hakikisha kila siku unaongeza maarifa juu ya kitu fulani kinachoendana na kile ambacho unakifanya. Jambo la pili ambalo nilijifunza sana kwa watu waliofanikiwa ni kwamba hawaishi maisha yao ili kuwaridhisha watu wengine. Moja ya tatizo kubwa walionalo watu wenye kipato kidogo au ningesema maskini ni kwamba wanapenda kujionyesha. Wananunua nguo ili wajionyeshe, si kwa sababu wanazimudu kwa kipato chao. Wanaishi maeneo fulani na kukaa nyumba fulani ili wajionyeshe. Wananunua aina fulani ya magari ili wajionyeshe, na sababu hiyo watu wengi wanajikuta wakiwa katika madeni makubwa sana ya maisha yao bila wao wenyewe kupenda. Watu wanaofika mbali, hasa matajiri, hawaishi kwa ajili ya kujionyesha. Wanaishi katika kipato chao kwa muda ambao wanao, na wanapandisha matumizi yao kadiri wanavyopata kipato chao. Jambo la tatu ambalo lilifurahisha sana nilipoangalia watu matajiri waliofanikiwa ni kwamba matumizi yao ya fedha mengi yanaenda katika uwekezaji kuliko kununua vitu vya kujikimu au vinavyopita. Na hii inaleta tofauti kubwa sana. Kwa kila unapopata pesa, matajiri wanasema hii pesa niliyopata sio yote kwa ajili ya matumizi, sehemu fulani ni kwa ajili ya uwekezaji. Kwa watawekeza kwenye hisa, watawekeza kwenye biashara, watawekeza kwenye mambo mbalimbali. Lakini maskini wao kila siku, kila pesa wanayopata wanatumia yote. Hebu jaribu kujiangalia, kipato chako cha mwezi ni asilimia ngapi huwa unawekeza? Kama hauwekezi asilimia yote ile, inamaanisha wewe unajitoa katika kundi lile la watu watakaofanikiwa. Siku zote kumbuka, kwa mujibu wa Steve Covey, tabia zetu za kila siku ndizo zinazotufanya sisi tuwe vile tulivyo. Ukibadili tabia yako leo, ukaanza kuishi kama hao waliofanikiwa, na wewe pia utafanikiwa, na siku moja wote tutashangilia kwamba tumefanikiwa. See you.